Mfalme wasemaji kwa sasa nimerudi, ni maneno ya Haji Sunday Manara almaarufu kama Ali Bugatti. Semaji la dunia Haji Manara amefunga kuwa ingawa kwa sasa kuna wasemaji wengi na wote wanafanya vizuri, lakini yeye ndiyo mfalme wao. Hii imekuja baada ya Haji Manara kuweza kumaliza kifungo chake ambacho ameweza kukitumikia kwa muda wa takriban miaka 2, huku akiwa anatakiwa kutoa faini ya shilingi milioni 10, ambapo Haji Manara aliweza kutumikia kifungo hicho baada ya kutofautiana na rais wa TFF Wallace Karia. Lakini kwa sasa Haji Manara anadai kwamba yeye kwa sasa amerudi, ni msemaji wa dunia na ni mfalme wa wote. Anadai kwamba kwa sasa wasemaji wapo wengi sana na wanafanya kazi nzuri sana, lakini hawezi kumfikia yeye kwa sababu yeye ni msemaji wa dunia. Hii imekuja baada ya Haji Manara kuweza kudai kwamba wengi wanadai kwamba kwa sasa nafasi yake ni kama imechukuliwa na wasemaji wa klabu ya Simba, klabu ya Azam pamoja na klabu ya Yanga, huku akidai kwamba ni kweli wasemaji wote hao wanafanya kazi vizuri zaidi, ila kwa yeye amerudi na ndio maana anajiita the Back of King, yani mfalme wa wasemaji amerudi. Manara aliweza kuzungumza wakati alifanya press conference na waandishi habari, ambapo katika press hiyo aliweza kualika takriban ndugu wake wote ambao waliongozana naye pamoja na mke wake Zailisa. Haji Manara aliweza kutumikia kifungo hicho kwa takriban miaka 2 baada ya kuhukumiwa na TFF baada ya makosa ambayo yalifanyika kutokuelewana na rais wa TFF na kuhukumiwa kutakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 10 ambayo kwa sasa kwa mujibu wa msemaji wa TFF anadai kwamba pesa hiyo imeshatolewa, huku ikiwa bado ufafanuzi kuhusu swala la kutokujihusisha na masuala ya mpira kwa takriban miaka 2, ambapo wengi wanadai kwamba Haji Sunday Manara ameweza kujihusisha kwa kipindi hicho, hivyo adhabu yake bado haijahukumiwa, hajamaliza wala hajaanza kwa kuwa alikatazwa asiweze kujihusisha kabisa. Endelea kufuatilia.